Okay, sawa. Okay, mwanadada Nandy ameweza kuandika maneno ya kumuumiza moyo baada ya wimbo wake wa Tonge la Nyama kuweza kuingia katika dosari ya kuweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Sasa leo mwanadada kuitwa Nandy ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno haya ambayo mashabiki wengi wa Nandy wamekwenda kuumizwa baada ya Nandy kuweza kufunguka vilivyo. Sasa nisogee maneno mengi, nikukumbushe tu wimbo ambao umeingia katika mgogoro ni ule wimbo ambao ameimba na mkaka mmoja hivi amazing sana au msanii mkubwa sana amazing ambaye anaitwa Badi au jina lingine anapenda kumuita Marioo. Sasa nyimbo ilikuwa inaitwa Tonge la Nyama, audio iliweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba mwanadada Nandy alikuwa katika mpango mkubwa wa kuweza kuandika au kuweza kuachilia ile video ya nyimbo ya Tonge la Nyama. Sasa imekuwa ndivyo sivyo baada ya kuweza kuondoka au kuondolewa katika mtandao wa YouTube, yani audio ya Tonge la Nyama. Sasa mwanadada Nandy ameweza kuongea kutokana na mashabiki wengi kudai video ya Tonge la Nyama kwa nini mpaka saizi inachelewa. Sasa haya ni maneno ambayo ameweza kuandika mwanadada kuitwa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nami nayasoma sasa. Anasema kwamba hey vipenzi vyangu, najua wengi mmeniuliza kuhusiana na video ya Tonge la Nyama juu ya Marioo kuhusiana na juu ya promotion. Kama mnavyojua wimbo wa Tonge la Nyama una hitilafu kidogo kisheria, so tunawatangazia kuwa hakutakuwa na video ya Tonge la Nyama sababu wimbo uko kisheria sasa hivi. Tunawashukuru wote mliofanya challenge media na blogs zote kwa kusapoti, bila kusahau club zote. Endeleeni kuenjoy kwenye platform zingine na endeleeni kuruka nayo klabu. Tunawapenda sana. New project coming soon. Get ready for album. Sasa Nandy ameweza kuwasema kwamba kutokana na kuwa na mazongazonga au masonge, basi video ya Tonge la Nyama hata kwenda kuitoa, lakini amewaahidi mashabiki zake kusema kwamba wakae tayari kwa ajili ya kupokea album. Je, unatazama nini au unatarajia nini kutokana na album ambayo mwanadada Nandy ameweza kuitangaza baada ya kuwa kimya kushughulikia masuala mazima ya kesi ya hiyo wimbo ambao wanafahamika kwa jina la Tonge la Nyama? Ikumbuke kwamba mwanadada Nandy aliingia katika kesi na bwana mkubwa ambaye anaitwa Tonge la Nyama mwenyewe kusema kwamba amechukua idea yake ya huo wimbo wa Tonge la Nyama. Mwisho wa siku yule Tonge la Nyama mwenyewe ambaye anajiita hivyo hajafaidika na kitu chochote kile. Amelalamika katika mtandao wa YouTube na YouTube amemsikiliza, ameweza kuondoa wimbo huo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Sasa vipi kuhusiana na album ambayo inakuja, lakini to get back kuhusiana na video ya Tonge la Nyama, ulikuwa unaisubiria ukiwa wapi au kuwa unaisubiria video hiyo ukiwa una hamu kiasi gani? Kwa sababu nyimbo ni kali vibaya mno. Je, video ingekuwaje? Dondosha comment katika comment section. Langu jina ni Oscar Tyson au kipenda nite Incredible Master Gene Most Talented. Bye bye.